Tafsiri yake wakacheze kwa umakini, kuepusha makosa yanaweza kafanya mechi ikamalizikia kule kule Berkane. Ndio tukaja kurudi kwamba mtu umezikiwa ukweni, kwa maana wakacheze kama wanachoma ubani. Moshi ukiongezeka, punguza moto ili uende sambamba na dua.
Sawa
Sio moshi unaongezeka, moto haujapungua, ubani umekwisha, dua haijaisha.
sawa.
Ndio shida ambayo unaitazama
Mi sijui kwa nini Zuberi hana imani na Simba kwa sababu ya kwamba kupoteza kwa idadi ya goli moja au mawili, lakini kwenye final
kwa imani. Nasema yani sina imani hata kwa Berkane akifungwa goli moja. Sina imani kwa timu yoyote itakayoanza kufungwa isipate ushindi mechi ya kwanza fainali.
tunakubaliana kwamba hii mechi ni ngumu kwa pande zote mbili, sawa,
Zote mbili tunasema
Mpwa, ni kwamba inawezekana Simba imekutana na mshindani mgumu kuliko wote huko nyuma.
Naam. Yes, hili liko wazi kwa rekodi ya Berkane kama ni mfuatiliaji mzuri, kwa maana ya kutwaa kombe la shirikisho mara kadha wa kadhaa, lakini pia performance yake anapocheza.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mtu ambaye ametoka, ambaye pia anaweza kumpa angalizo Simba ni mpinzani wake katika kabla ya kufika kwenye hatua hii, the way ambayo alifungwa bao 4 pale, itoshe kusema anakwenda kukutana na tough opponent.
Yeah.
Sasa unajiandaeje ni kitu kingine cha kusubiri, lakini naamini Simba wanafahamu kwamba wanakwenda kukutana na timu bora. Yawezekana kutoka msimu huu wameanza hawajakutana na timu ya aina hiyo.
lakini hii ndio maana halisi ya fainali.
Fainali, na hili ni shamba la pilipili uonji. Shamba la Simba, shamba la pilipili uonji.
Zuberi, weka akiba hata kwenye mfuko wa shati kidogo.
Anasema shamba la pilipili uonji, hii ni fainali.
Maestro.
Fainali Ibrahim Masaidi, zote mbili zimefika fainali na zote mbili zina kila mmoja anahitaji kujipambanua kwenye nguvu yake.
Yes. Sawa.
Kufika hapo sio padogo. Kwenye shindano lote, every stage unasogea, na maana tayari unaelekea kuwa mkubwa. Preparation ndio inakufanya ufike hapo ulipofika. So timu zote mbili, kwanza tukubaliane, ukiziangalia timu zote mbili zina utofauti mkubwa sana kwa kila kitu in terms of wachezaji wa huku na wa huku, financial stability na nini, wale wakubwa, lakini kufika tu katika stage kama hii, ina maana ndani ya pitch ndiko kunakwenda kuamua mchezo.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Yeah.
So timu zote mbili ziko hivyo, na hata Ahmed alivyosema hapo ilipofika hamna kitu cha kuogopa, ni kwa sababu wameshatoka kote huku, wamepambana mpaka kufika hapo walipofika.
Okay. Ndio.
Hapo ni karibu, imebaki muda mfupi tu unatengeneza silverware katika msimu.
Shamaliza ng'ombe bado mkia.
Of course, mwisho wa siku hutakiwi kuogopa, unatakiwa kuingia kwenye mapambano na unasema, unaipiga kifua, hapa nilipofika nimetumia nguvu zangu na nilipofika nahitaji kufika zaidi ya hapa. So that's why kila mmoja anasema bwana, mimi hapa nilipofika, yes, mechi ngumu, ni ngumu kweli, lakini ngumu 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 ngumu.
Amesema mara nne, ngumu ngumu ngumu.
Of course ni ngumu, ni kwa sababu ya stage iliyokufika. Kwa hivyo I don't think kama amezungumza vibaya, kazungumza sahihi kabisa, lakini mwisho wa yote encouragement bana, mimi najipiga kifua kama nipo pakubwa na uhakika nachokwenda kukifanya.
Yeah. Yeah.
Na mi naamini kilichobaki ni kwa wachezaji, kwa sababu viongozi watakuwa wamemaliza logistics zote zile ambazo walipaswa kuzifanya mpaka hivi sasa.
That's all. Logistics.
Kwa hiyo kazi inabaki kwa wachezaji.
Inaweza ikawa hivyo, lakini RS Berkane uwanja wao nyumbani ni mahabusu, utoki nje, na ndio maana Ahmed anajaribu kuzungumza kwa tahadhari. Mechi ni ngumu kwa rekodi ya Berkane kwao, mechi ni ngumu namna Berkane wanazotumia vizuri mechi za nyumbani, mechi ni ngumu, Simba waende kwa tahadhari. Haina maana sasa mechi inakwenda kupotezwa, isipokuwa lazima ibebwe kwa uzito, na hakuna mtu asiyejua hii mechi ngumu kwa aina ya mpinzani mnayekutana naye hatua ya fainali. Timu zote bora zimefika hatua hii, lakini utofauti ni mazingira ya kucheza kwa sasa. Mechi hii inachezwa Berkane ambako wao nyumbani wana rekodi ya pekee, hawajapoteza mchezo pale kwenye hatua hii, na imekuwa sehemu kama machinjio, hakuna mgeni anayetoka pale. Sasa fasili yake ni kwamba kwa hatua kama hii, basi kama ukitoka utoke kwa ustaarabu.
Zuberi, unaposema Simba ni lidude fulani likubwa sana hili, kwa nini unakuwa na mashaka na kusema wazi kwamba ni mahabusu?
Mahabusu ni ubora.
Yaani Simba inaingia geto la msela.
Gezo la msela halina utulivu, hakuna kitana, hakuna nini. Tafsiri yake ni kwamba mechi ni ngumu kwa mazingira ya kucheza na Berkane kwa rekodi yake ya nyumbani. Mechi ni ngumu kwa kucheza na Berkane na ubora wao wa sasa. Mechi ni ngumu kwa fomu ya Berkane kwa shirikisho. Fomu ya Berkane kwenye shirikisho ni wakubwa kuliko Simba, hakuna mtu asiyejua. Simba wana rekodi nzuri tu CAF Champions League robo zile, lakini kwa mazingira ya sasa mechi ni ngumu. Ugumu unakujaje? Ugumu unakuja, unahitaji Simba wawe na tahadhari. Tahadhari ni nidhamu ya kucheza na Berkane away. Ugumu unakuja kama utaicheza mechi hii vibaya, maanake tayari umeingiza miguu na kichwa kwenye shimo. Umeelewa vizuri? Mechi ikichezwa vibaya ni miguu na kichwa kwenye shimo. Tafsiri yake ni kwamba tahadhari, na anasema Ahmed, tusilione kama jambo jepesi.
Ni jambo gumu, na ndio maana kwa watu wengi sasa hivi wanadhani wote walioambatana na timu kule waombewe dua, utulivu, yakatokee yale ambayo Watanzania wanayataka, na pengine wachezaji, ulichosema kitu sasa, nafasi ya wachezaji kujaribu kutimiza yale ambayo watu wameyatekeleza.
Ndio. Sasa sawa, baadaye tutakuja kupata neno la faraja kutoka kwa kiungo Ibrahim Maestro, anasemaje hapa?